Yes, bwana, wasanii wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, wameteka vichwa vya habari na headlines zote kibongo bongo pamoja na nchi karibu za East Africa kutokana na kwamba kwa mara ya kwanza ama kwa mara nyingine tena wamepata kukutana, au sio? Kimezungumzwa nini ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio hili la Harmonize pamoja na Diamondplatnumz lililokuja kama surprise. Niko hapo kukupa details zote, lakini kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi na hautopitwa na chochote kinachoendelea, au sio? Hakikisha kwamba una like pamoja na kutoa maoni yako juu ya hichi ambacho nakwenda kusanua muda huu. So siku ya jana usiku ama jioni ya siku ya kwanza kabisa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeanza hapo jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa amealika watu mbalimbali ambao ni maarufu na wengine si maarufu waweze wakapata iftari ya pamoja ndani ya Ikulu pale mjini Dar es Salaam. Na kati ya watu ambao walipokea mialiko ni watu maarufu kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava pamoja na tasnia ya burudani, ambapo Diamondplatnumz, Harmonize, meneja kwake Diamondplatnumz Sallam SK, Baba Levo tuliona amepata mwaliko, lakini halikadhalika pia Mwijaku amepata mwaliko huu, hata pia Dulla Makabila naye pia alikuwa amepata mwaliko huu. So ulikuwa ni mchanganyiko wa watu maarufu mbalimbali ambao walipata kukutana katika iftari hiyo ya Mheshimiwa Rais. Na kati ya tukio ambalo limewapendeza wengi na kuteka hisia za mitandao ya kijamii ni juu ya kukutana kwa Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, na hili ni jambo ambalo watu wengi hawakulitegemea kutokana na kwamba yamekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamondplatnumz na Harmonize kutokuwa na uelewano mzuri, na hii ni kutokana na kwamba the way ambavyo Harmonize alijitoa katika record label ya Diamond WCB Wasafi ilikuwa ni kwa ugomvi, au sio? Mambo yalikuwa ni mengi, Harmonize akazungumza aliyozungumza, aliyomuuma na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond akamebaki kimya. So vita yao imeendelea kwa hivyo mpaka hapo jana ambapo Harmonize bwana alifanikiwa kumsogelea pale Diamond na kwenda kumsalimia, ambapo katika meza hiyo Diamondplatnumz alikuwa peke yake. Moja kati ya watu maarufu alikuwa hapo nao, pembeni yake mkono wake wa kushoto alikuwa ni manager wake ambaye ni Sallam SK. Na kati ya watu ambao walikuja hapa kuwasalimia ni Harmonize, au sio? Harmonize alifika katika meza ya Diamondplatnumz akamsalimia, na of course walikuwa wakizungumza mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini maongezi yao yamesikika pale ambapo Diamondplatnumz alimwambia Harmonize kwamba ampigie simu, au sio? Lakini Harmonize akamwambia kwamba namba yake amepoteza. Basi Diamond akamwambia kwamba atampa namba yake mpya ya Airtel, au sio, ili apate kumpigia wapate kuzungumza na mambo mengine yaendelee. So hii hapa inatupa nafasi ya kujua kwamba kumbe walikuwa hawawasiliani. Hata pale ambapo Harmonize alisema kwamba atampigia Diamondplatnumz watazungumza, huenda alikuwa na namba ambayo Diamondplatnumz haitumii tena, au sio? So Diamondplatnumz amempa Harmonize namba yake mpya, na of course wataenda kuzungumza hapo baadaye na kuendelea na masuala mengine. So hii inatupa picha ya kwamba huenda labda ikawa sio beef kama vile ambavyo watu huku nje wanaitizama ama wanajaribu kuichambua, lakini pia kwa upande mwingine watu wengine wamesema kwamba huenda labda hizi zote zikawa tu ni stunts za mitandao ili kuhakikisha kwamba wanaendelea ku remain on trending, na hii ni kutokana na kwamba ugomvi umekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo inatawala muziki wa Bongo Flava. So mawazo ya watu wengi mtandaoni yapo hivyo ya kwamba huenda labda watu wanatuchezea akili au vitu kama hivyo. So that's what's up kuhusiana na Diamondplatnumz pamoja na Harmonize kukutana kwa mara nyingine tena, ambapo Mwijaku kama kawaida yake alikuwepo pale na of course aliendelea kuzungumza mambo mengi na kuwachekesha na kuongea vitu vingine vingine, na of course picha hizi ambazo unaziona ni picha ambazo zilionyesha furaha kubwa sana baina ya watu hawa. Sallam SK alikuwa kicheko, Diamondplatnumz alikuwa na kicheko, alikadhalika pia Harmonize naye pia alikuwa na kicheko. Muda huo Mwijaku naye pia aliendelea kucheka na akiendelea kuwachekesha akiwachomboza na yale maneno yake ambayo watu wengi wanafurahia kuyasikia. So hiyo ni kuhusu Diamondplatnumz pamoja na Harmonize kupata kukutana katika iftari iliyoandaliwa na Mheshimiwa Rais pale Ikulu, ambapo wao walikuwa ni kama wageni waalikwa na walipata nafasi ya kuzungumza Na of course walibadilishana namba za simu ya kwamba mambo yote ya wadui yameisha, basi waanze upya. So Diamondplatnumz na Harmonize huenda tukashuhudia umoja wao ukiendelea kutokea siku hadi siku, na hii ni kutokana na kwamba tayari wamekwisha exchange zile numbers na of course wataendelea kuzungumza baada ya hapo. So hii ni positive impact kwenye game ya Bongo Flava kwa sababu wanapopatana basi huenda mambo mazuri zaidi yakaendelea kutokea. Hii ni updates kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Hakikisha unaendelea kubaki nami hapa ili usipitwe na chochote kinachoendelea kwa kusubscribe katika channel hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kutoa maoni ili tuendelee kwenda sawa na usipitwe na chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii hasa kuhusu game ya burudani hapa nchini Tanzania. Pitia channel yetu uweze kutizama videos kibao ambazo zinapatikana hapa. Thank you so much kwa kusikiliza. Until next time.